Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama jambo kama hili amelizungumziaje? Ndugu zangu, kwanza katika Uislamu kitendo cha mtu kumwingilia mwanamume mwenzie kinyume na maumbile, kitendo cha mwanamume kuingiliwa kinyume na maumbile, kitendo hiki katika Uislamu ni haramun mutlaqan, ni haramu, hakuna mjadala katika Uislamu. Ni kitendo ambacho ni haramu, maana yake kimekatazwa, na mtu akifanya maana yake anapata dhambi. Bali sheria ya Uislamu imekwenda mbali zaidi. Mtu ambaye anafanya kitendo cha kumwingilia mwanamume mwenzie kinyume na maumbile, au yule ambaye atakayekuwa anaingiliwa kinyume na maumbile, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika moja hadithi yake, hadithi ambayo ameipokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah subhanahu wa ta'ala amuye radhi yeye na baba yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika moja hadithi yake aliwahi kusikika akisema, man wajadtumuhu ya'mal amala qaumi Lutin, ikiwa mtawakamata, ikiwa mtawakuta watu ambao wanafanya kitendo cha kaumu Luti, wanaingiliana kinyume na maumbile, ikiwa mtawakuta, Mtume anasema mkawakamata watu ambao wanaingiliana kinyume na maumbile, Mtume anasema faqtulul fa'ila wal maf'ula bih. Mtume anasema anatakiwa auawe yule ambaye anayefanya na yule ambaye anayefanyiwa. Ikiwa mtamkamata, ikiwa mtamkuta yule ambaye anafanya kitendo cha kaumu Luti, anamwingilia mwenzake kinyume na maumbile au anaingiliwa, hukumu katika Uislamu anatakiwa auawe yule anayefanya na yule anayefanyiwa. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, waman wajadtumuhu, na yule ambaye au ikiwa mtamkamata mtu ambaye waqa ala bahima, anamuingilia mnyama. Yani kuna watu wao kazi yao ni kuingilia wanyama. Kuna mtu anafanya mapenzi na mbwa, kuna mtu anafanya mapenzi na ng'ombe, kuna mtu anafanya mapenzi na mbuzi, kuna watu wanafanya hivyo vitendo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema ikiwa mtamkuta mtu huyo, hukumu yake mtu huyo ni kuuawa, lakini pia na yule mnyama naye aliyeingiliwa hukumu yake ni kuuawa. Kwa mujibu wa Uislamu, kwa hukumu hii maana yake ni kwamba kufanya kitendo cha liwati ni kitendo kilichokuwa kibaya sana, ndio maana hukumu yake ikawa ni kuuawa. Wanawachuoni wameikhtilafiana namna ya kumuua yule ambaye anafanya au anayefanyiwa, lakini mahalu shahid ni kwamba katika hukumu ya Uislamu mtu ambaye anakamatwa anafanya kitendo cha liwat, hukumu yake ni kuuawa katika Uislamu. Kwa hiyo ni kitendo kibaya ambacho kimewekewa adhabu kali katika Uislamu kwa mtu ambaye anafanya kitendo kama hiki. Bali wanawachuoni wanatueleza ya kwamba alliwat yahtazu lahu arshu rrahman, kitendo cha mtu kufanya liwat kinapelekea kutingishika kwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wakati mwanamume anamuingilia mwanamume mwenzie, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala inatingishika kwa kile kitendo. Wakati mwanamume anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala inatingishika, inatikisika kwa kitendo cha mtu kumwingilia mwanamke au mwanamume mwenzie kinyume na maumbile. Kwa hiyo Muislamu inatakiwa alifahamu hili kwamba kitendo cha liwati ni kitendo ambacho kinapelekea ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kali sana, na ndio maana Uislamu ukaweka sheria ngumu kwamba mtu akikamatwa inatakiwa auawe.
Sasa unapofanya kitendo kama hiki kwa kumwingilia mke wako au kwa kumwingilia mwanamume mwenzio, tambua ya kwamba umeingia katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika moja ya hadithi yake aliwahi kusema, man ata imra'atahu fi duburiha mal'unun. Mtume anasema mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha, amelaaniwa yule ambaye anamuingilia mke wake kinyume na maumbile, mtu huyu amelaaniwa. Man ata imra'atahu fi duburiha, amelaaniwa yule ambaye anayemuingilia mke wake kinyume na maumbile. Pindua maana yake ni kwamba ikiwa mtu amelaaniwa kumwingilia mwanamke, vipi mtu ambaye atakayekuwa anamuingilia mwanaume mwenzie? Maana yake mtu huyu atakuwa katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na unaposema laana, maana yake mtu anatolewa katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye anamuingilia mwanaume mwenzie ametolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile ametolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mtu haoni ajabu kumwingilia mke wake au kumwingilia mwanaume mwenzie. Na ukisikia mtu amelaaniwa, maana yake hawezi kuiona pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuiona, hawezi. Yani unaposikia Iblis amelaaniwa, sheitani yule amelaaniwa, maana yake ametolewa katika rehma za Allah, ametolewa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye anayemwingilia mwanaume mwenzie ametolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake mtu ni haramun mutlaqan, akiwa amekufa hali ya kuwa hajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekufa hali ya kuwa ni basha, amekufa hali ya kuwa ni shoga, anaingiliwa kinyume na maumbile. Mtu huyu ni haramu kwake yeye kusikia hata ile harufu ya pepo, ni haramu, ni haramu kwa mtu ambaye anayeingiliwa kinyume na maumbile, iwe ni mwanamke iwe ni mwanamume, ima mtu anayeingilia wanawake au anayeingilia wanaume, ni haramu kwake yeye hata ile harufu ya pepo kuinusa ni haramu kwake yeye, amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo hali ipoje katika jamii ya Waislamu? Hali imezidi kuwa mbaya katika jamii ya Waislamu. Ndugu zangu, ukiingia katika mitandao, wale ambao wanawake wanaoshajiisha, wanaowamotivate na kuwa encourage wanawake wengine waingiliwe kinyume na maumbile, wanaonekana ndio wanawake walioendelea zaidi na wana mafanikio zaidi katika mitandao ya kijamii na hata kwenye jamii. Ukitembea katika jamii zetu, kwa mfano utembee Magomeni, Kinondoni, Tandale, Kigogo, Mbagala na baadhi ya maeneo mengine, ukienda Kariakoo huko Mwananyamala, ukitembea Kawe na baadhi ya maeneo mengine, leo wanawake wanaoshajiisha na wanaowa encourage wanawake wenzao waingiliwe kinyume na maumbile wanaonekana ndio wanawake walioendelea zaidi. Kwenye mtandao siku moja nilikuwa nafuatilia, kuna binti mmoja sasa hivi anaonekana amemjengea nyumba mama yake, kamjengea nyumba mama yake, na yule binti sasa hivi na yeye kajenga nyumba yake, na yule binti ana gari, anaendesha gari, anaonekana anayo, ana gari. Yule binti katika moja ya content zake ni kuhamasisha wanawake waingiliwe kinyume na maumbile ndio waweze kupata mafanikio. Na kimsingi ni kwamba anaonekana ni mwanamke ambaye amefanikiwa, kwa sababu mwanzo ilikuwa anaonekana yupo kwenye chumba kimoja, lakini baadaye akaonekana anaposti kwenye mitandao anamjengea nyumba mama yake, nyumba nzuri. Baadaye akaonekana anajenga nyumba yake binafsi, baadaye ikaonekana ana gari yake. Lakini kazi yake kubwa anayofanya ni kuingiliwa kinyume na maumbile, na anawahamasisha wanawake wengine kwamba ili wapate mafanikio ni lazima waweze kuingiliwa kinyume na maumbile ndio waweze kupata pesa.
Yule binti anaonekana ni shujaa, yule binti anaonekana amefanikiwa kwenye jamii. Wale ambao watakaokuwa wanafuatilia TikTok watakuwa wanamjua. Kuna binti anaitwa Pipitida. Yaani ukiingia kwenye mitandao, kazi yake ni kucheza uchi, kazi yake ni kuposti mafanikio yake, lakini kazi yake kubwa anayofanya ni kuingiliwa kinyume na maumbile. Sasa jamii leo imewapa kipaumbele kiasi ambacho mpaka inaonekana mafanikio ya wanawake hawawezi kuyapata mpaka waingiliwe kinyume na maumbile. Bali limeonekana ni jambo la kawaida katika jamii ya leo. Sasa hali katika jamii imefikia katika kiwango hiki. Bali ukiingia katika mitandao leo, kuna mtu anaitwa Ankoti. Kuna kijana mmoja anaitwa Ankoti, ni kijana mdogo sana, anaonekana anafanya biashara, anaonekana ana magari, anaonekana ana pesa nyingi, lakini ni shoga, lakini anaonekana ameendelea, amesucceed kwenye maisha, na ni mtu ambaye ana trendi katika mitandao ya kijamii na watu wengi wanamfuatilia, lakini ni mtu ambaye anaingiliwa kinyume na maumbile. Jamii inaaminishwa kwamba ili kijana aweze kufanikiwa ni lazima aingie katika mtandao wa ushoga. Jamii leo imefikia katika hali hiyo. Siku moja niliwahi kuambia shughuli nyingi za Kiislamu leo, shughuli nyingi za Kiislamu, ukienda katika zile shughuli, pengine inaitwa usiku wa keki, au pengine kuna kumtoa mtoto, au pengine kuna 40 sijui, au pengine kuna birthday. Yani ukienda kwenye zile shughuli, wale ma MC wanaoshika maiki ni mashoga. Mimi nafuatilia wale wanaoshika maiki kwenye zile shughuli za wanawake hasa wa Kiislamu, wengi wao wanakuwa ni mashoga. Bali wanawake wengi wa Kiislamu wana vikundi vyao vya kutunzana. Kwenye vile vikundi vya kutunzana, ndani yake pia kuna mashoga. Yaani unamkuta mwanamke wa Kiislamu amekaa kwenye kiti, kisha yule shoga anakuja anamtunza pesa 10,000 10,000, 5,000 5. Mashoga wana mtandao wao na wanawake wa Kiislamu. Bali kuna wanawake ambao wao ndio organizers. Yaani ukitaka shughuli yako waje mashoga, nenda kamtafute mwanamke fulani wa Kiislamu huyo. Yaani huyo kazi yake anajulikana kwamba yeye mashoga wote wa mjini yeye ndo ana connection nao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamii imefika kwenye kiwango hiko leo. Jamii ya Kiislamu imefika kwenye kiwango hiko leo. Yaani mashoga wanajua majukwaa kwa kiwango hiko. Bali imefikia hatua zile shughuli wanakwenda watoto wadogo. Ukiangalia kwenye mtandao unakuta kuna shughuli, kuna watoto wadogo, lakini kuna mashoga wamejazana kwenye ile shughuli. Mashoga wale wanatunza, mashoga wale wanacheza, tena wanachagua na nyimbo ya aina fulani ya mafumbo, wengine mpaka wanapigana, wanagombania mwanamume katika shughuli. Mashoga. Utafiti mdogo niliofanya, katika mashoga 10 wale ambao mimi nimewafuatilia, katika mashoga 10, 9 ni vijana wa Kiislamu. Mashoga 10, 9 ni vijana wa Kiislamu. Yaani unaweza ukaona ni namna gani jamii ya Kiislamu inaharibika kwa hawa watu wanaitwa mashoga. Juzi nilikuwa naona kuna vijana fulani mapacha, ni vijana wa Kiislamu, vijana wadogo miaka 14, mapacha, Kurwa na Doto, ni vijana walioharibika kwenye ushoga, wapo kwenye shughuli na wao wanatunza. Jamii ya Kiislamu imefikia katika mazingira kama hayo. Ndugu zangu, janga hili lisiposemwa, lisipozungumzwa, jamii au watoto wa Kiislamu wanakwenda kuharibika. Sio watoto wa kiume, sio watoto wa kike. Hali imekuwa ni mbaya. Hali imekuwa ni mbaya.